Mwezi mtukufu wa Ramadhan umepita, Shawwal imeingia na sikukuu ya Eid-El Fitri kwa Waislamu duniani, sikukuu inayoendana na mwaka 1442 kalenda ya Kiislamu. Sala ya asubuhi inayofungua sherehe za Idi imeendeshwa kwenye uwanja wa Jumuiya ya Jamii ya Uislamu Komibu Nyakabiga, sala ambayo imeongozwa na Sheikh Kabano Idi Radjabu ambaye ametoa hutuba, ameeleza maana ya siku ya Eid-El Fitri.
Hii inaitwa ni sikukuu ya kumaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia ni sikukuu ya kuanza kuweza kutumia vyakula mchana baada ya kuwa watu walikuwa na kiasi ya mwezi mzima hawali mchana mchana kutwa. Kwa hiyo wanaomba Waislamu waweze kutumia vyakula vya halali na pia waweze kuchangia na ndugu zao wasiojiweza, marafiki, majirani, ndugu na jamaa, waweze kuchangia nao kwa siku ya leo. Pia waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu na viongozi wetu, aendelee kuwaelekeza kunako njia iliyokuwa ya sawa ya kuhudumia nchi yao na raia wote kwa jumla. Hayo ndiyo ambayo tunaomba raia wa Kiislamu pia, lakini wasisahau kujitenga na ile janga, sababu zote zinazoweza kupelekea maambukizi ya janga la korona. Watu waheshimu kabisa taarifa na maelekezo tunayopewa na Wizara ya Afya ili Mwenyezi Mungu aweze kutukinga na janga hilo la ugonjwa wa korona.
Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu katika ibada hiyo ya Idi wanaeleza kuwa siku ya Idi imekuja kuwanufaisha kiimani.
Furahi sana, nimefurahia sikukuu hii kwa sababu unajua ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameweza kutufaradhishia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaweza kufanya kifungo cha siku 30 na tumekikamilisha kwa vizuri sana, kwa afya nzuri, na tunamshukuru Allah. Wallahi Mungu apewe sifa sana.
Na ni kitu gani ambacho umeweza kupata kama faida kutokana na mafungo haya?
Kama faida ambayo nimefaidika ni pale ambapo mtu anajisogezea sana kwenye sala, unajisikia yani roho yako imetakasika, yani unabaki yani kimungu Mungu, unajisikia uko pamoja na Mungu kwa kila muda, na zile tabia ambazo mtu alikuwa nazo labda alikuwa akitembelea siku zisizokuwa za Ramadhani, mtu huwa anaziacha. Kwa Waislamu wenzangu naweza nikawaomba wabadilike, wabadilike kama Sheikh amesema katika hutuba, ni sisi Waislamu kubadilika, tuwe na tabia njema, tutembelee Uislamu, tuzidi kuomba sana Mungu na tuombee nchi yetu ya Burundi iwe na amani na fanaka.
Najihisi furaha sana na amani sana sana. Uliendeka salama, tulifunga, tulisali, tulisaidia Waislamu wenye wanajiweza na wenye wajiwezi, hivyo ni furaha.
Na manufaa yake yalikuwa yapi? Niseme kwamba ni kitu gani ambacho uliweza kujifunza kutokana na mwezi mtukufu?
Nimejifunza kwamba kuna watu wengi ambao hatuwaoni, hatuishi nao, hatuwaoni, lakini wana maisha ya hali ya chini sana. So nimejifunza kwa sababu tulitembea, tulijaribu kutembea mikoani, tumeona watu ambao wanaweza, wenye wanaweza kujisaidia na wenye hawawezi. So tulitembelea vile vituo sehemu. So nilijifunza kama kuna watu wanahitaji support sana kwa watu wa juu ambao wenye wana uwezo kwa kuwaweza wafikia wale watu wa chini. Wito ambao nautoa kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu ni kwamba wapendane, wawe na amani, wawe na moyo wa kusaidizana, kwa sababu haingoji Muislamu wala sio kwa Muislamu kwa kusema tupendane. Nchi yetu ni ndogo, watu ni wadogo, so inabidi tupendane sana ili tuijenge nchi yetu.
Kama Uislamu unavyofundisha amani, Waislamu wanaomba kutembelea misingi hiyo ya amani na upendo. Mbali na upendo unaostahiliki baina ya watu katika kupata riziki na zaka, ni lazima uwajibikaji kazi iwe mwongozo wa maisha ya watu. Jukumu la kufundisha amani na usalama ni la kila mwananchi, hivyo Waislamu kama inavyohimiza dini yao wachangie kwa swala hilo la amani na usalama.
Tunajua kwamba Waislamu wengi wanapenda kujishughulisha na wanafanya kazi. Tunawalingania kwamba wazidishe juhudi katika kufanya kazi ili wajikwamue na janga la umaskini. Nchi yetu inahesabiwa katika nchi maskini duniani, lakini umaskini haukuandikwa kwamba tutabaki nao milele. Utaondoka kwa nguvu zetu na jitihada zetu. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu, na hasa midhali serikali iliyopo hivi sasa imejipa jukumu la kupambana na umaskini, la kupambana na hali duni ya raia. Tunawaita Waislamu waungane na mfumo huo wa serikali wa kupambana na umaskini, wa kupiga vita wala rushwa, wa kupiga vita Waharibifu ambao wanafanya israfu katika mali za nchi. Pia tunawalingania Waislamu waungane na njia zote ambazo serikali itatuonesha za kujiendeleza na kujikwamua na hii hali ya umaskini tuliomo ndani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulikuwa mkamilifu kwa siku zake 30, na baada ya siku ya Eid-El Fitri inayoanzia mwezi wa Shawwal, inahitajika muumini wa dini ya Kiislamu kufunga siku 6 katika kutafuta thawabu za mafungo ya mwaka mzima.